Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi alajillah. Ayuha alikhwatu alakarim, barakallahu fikum. Ndugu zangu, tukiwa tunaendelea na mlolongo na mfuatano na mfululizo wa darasa zetu za lugha ya Kiarabu kupitia kitabu cha pili, na leo biidhnillahi alkarim almannan tunaendeleza pale tulipoishia. Tunaendeleza pale tulipoishia. Bila shaka wala raib, tumo ndani ya darasa tatu, tumeishia katika malengo, na leo biidhnillah tunaanza na tarjama. Yaqulu sahibu alkitab ad-darsu athalithu. Ad-darsu athalithu, maneno haya takiwa ukisoma unayafululiza kuyasoma, sio ad-darsu unasoma kivyake na athalithu kivyake, la, kama tulivyoelezana huko nyuma. Ad-darsu athalithu, somo la tatu. Kam taliban fi faslikum ya Ali. Kumbuka malengo ambayo tumeyachukua, kumbuka malengo ambayo tuliyachukua huko nyuma. Nayo katika malengo tumechukua ismu tafdhil, tumechukua al-adadu al-murakkab ma al-ma'dud al-mudhakkar, tumechukua al-adadu at-tartibi, tumechukua lakinna, tumechukua kaanna, tumechukua alaysa kadhalika na bala yake kadhalika ayuhuma. Basi yakumbukwe hayo. Kwa hiyo katika tarjama anasema kam taliban fi faslikum ya aliyun, ya aliyu bila tanwini, ya aliyun si sawa, kwa sababu almufradu alalam au alalamu almufrad, almunada alalamu almufrad au almunada almufrad alalam. Ya aliyu, ewe Ali, kam taliban, kuna wanafunzi wangapi, fi faslikum, ndani ya darasa lenu, ya aliyu, ewe Ali. Fi faslina 14 taliban, katika darasa letu kuna wanafunzi 14. Angalia aladadu almurakkabu ma'a almaludi almudhakkari, kwa maana aladadu almurakkabu ma'a almaludi almudhakkari, idadi iliyopandanishwa pamoja na chenye kuhesabiwa chenye sifa ya kiume. Mfano anasema fi faslina, katika darasa letu, 14, hiyo ni inaitwa aladadu almurakkab mabniyun ala fathi aljuz'aini, ni idadi iliyopandanishwa au iliyopandana hali ya kuwa imejengwa idadi hii katika kwa mjengo wa kutia shakli zilizofanana, fatha mbili, mabniyu ala fathi aljuz'aini, kwa maana imejengwa juu ya kutia fatha kwenye kifungu cha kwanza na kutia tena fatha nyingine ya pili kwenye kifungu cha pili. Kwa hiyo hujengwa hivyo 14, na idadi ikiwa hivyo bila shaka itakuwa inayomuhesabu ni mwanaume, kwa sababu kifungu cha kwanza kimewekwa ta marbuta, kimewekwa ta marbuta. Kwa hiyo kwa sababu tunawahesabu ni wanaume, kifungu cha kwanza cha idadi tunakiwekea ta na vyote vitakuwa na fatha 14 taliban, na taliban itakuwa ni mufrad mansubun, mufrad mansub, na haya tumeshayazungumza. Mufradun mansub kitakuwa jina la mufrad, inamaanisha umoja, na itakuwa inatoa nasbu kwa sababu ni tamyizu al-adad. Ahmad anasema at-tullabu fi faslina aktharu, wanafunzi katika darasa letu wengi. Aktharu katika malengo yetu ya darasa ni ismu tafdhil. Aktharu katika darasa letu kuna wanafunzi wengi sana. Aktharu, wengi sana. Aktharu ala wazni af'alu, nayo haingiwi na tanwini kwa sababu ala wazni alfi'li, ipo katika mzani wa kitendo, nayo hiyo ni sifa. Kwa hiyo katika darasa letu kuna wanafunzi wengi. Fihi 19 taliban, ndani yake kuna wanafunzi 19. Ya Aliyu, ewe Ali. Masmu talib aljadid alladhi jaa amsi, ni lipi jina la mwanafunzi mpya ambaye amekuja jana? Ya Aliyu, ewe Ali. Masmu talib aljadidi, lipi jina la mwanafunzi mpya alladhi, ambaye jaa amsi, amekuja jana? Aliyun ismuhu Usama, jina lake ni Usama. Ismuhu Usama tu, jina lake ni Usama. Tayib. Ahmad huwa tawilun jidda, yeye ni mrefu sana. Huwa tawilun jidda, huwa tawilun jidda, yeye ni mrefu sana. Alaisa kadhalik? Kumbuka malengo yetu ya akhi alkarim. Alaisa kadhalika, hakuwa kama hivyo, kwamba ni mrefu, sio hivyo. Wanaita kule kwenye lugha nyingine wanaita question tag. Alaisa kadhalika, sio hivyo, kwa maana unathibitisha ndio hivyo. Aren't you, si wewe. Kwa hiyo sio hivyo.
Alaisa kadhalik, sio hivyo? Kwa maana hakuwa kama hivyo kwamba ni mrefu. Huwa tawilun jidda, ala isa kadhalika, je, hakuwa kama hivyo kwamba ana urefu yeye? Jawabu lake ni kwamba unathibitisha kwamba yeye ni mrefu. Aliyun bala, Ali wanasema ndiyo. Kwa nini asiwe hivyo? Ndio hivyo hivyo, yupo hivyo hivyo mrefu. Huwa tawilun jidda, yeye ni mrefu sana. Kwa hiyo ichunguze neno bala ilivyoulizwa swali lake, jawabu lake inakuja kwa bala. Hakuwa yeye, sio hivyo? Jawabu lake inakuja ndio hivyo. Kwa nini isiwe hivyo? Ndio hivyo. Kwa hiyo utajibu kwa bala, kwa maana unakubali kwamba hivyo ndivyo alivyo. Na ukiweka naam, kwa maana hapo unakanusha. Kwa hiyo jawabu swali linalokuja linaloanza na alaisa, alaisa, basi jawabu lake itakuwa bala. Alaisa Allahu biahkamil hakimin, jawabu lake bala. Alaisa Allahu bikafin abdahu, jawabu lake bala. Tayib. Huwa tawilun jidda, yeye ni mrefu sana. Walakinna Hamidan atwalu minhu, lakini Hamidi ni mrefu zaidi kuliko yeye, ni mrefu zaidi kuliko yeye. Kwa hiyo neno lakinna wanaita harfu istidrak, tutakuja kuona katika mwendelezo wetu wa darasa tunavyoendelea. Kwa hiyo iangalie pia lakinna, ipigie red line, pigie mstari mwekundu hapo chini kuonyesha kwamba hilo pia ni katika lengo la darasa. Tutaizungumzia huko mbele biidhnillahi alkarimi almannan au biidhnillahi alkarimi almannan. Walakinna Hamida, lakinna inafanya kazi kama inna, kwa hiyo itanasibisha hapo jina lake lakinna Hamidan, na sio lakinna Hamidun, lakinna Hamidin, si sawa sawa usomaji wa kimakosa. Walakinna Hamidan atwalu minhu, lakini Hamid ni mrefu zaidi kuliko yeye. Atwalu pia atwalu tutakuja kuielezea huko mbeleni biidhnillah. Twende tu kwanza na tarjama. Innahu atwalu talibin fi faslina, hakika yake ni mrefu wa wanafunzi katika darasa letu, yani wanafunzi wote mrefu wao ni yeye. Innahu atwalu talibin. Neno atwali linaweza likaandamiwa na min au linaweza likaegemezwa kwenye idhafa pia. Hayo tutakuja kuyafafanua kwenye darasa ijayo insha Allahul Karimul Mannan. Kwa hiyo innahu atwalu talibin, hakika yake ni mwanafunzi mrefu mno fi faslina, katika darasa letu, ni mrefu wa wanafunzi katika darasa letu. Waman atwalu talibin fi faslikum, na ni nani mrefu zaidi wa wanafunzi katika darasa lenu? Na nani mrefu zaidi wa wanafunzi, mrefu zaidi wa wanafunzi katika darasa lenu, kwa maana aliyewazidi wanafunzi wote kwa urefu. Ahmad atwalu talibin fi faslina Ibrahim, mrefu mno wa wanafunzi katika darasa letu ni Ibrahim. Aliyun anasema adaftaruka hadha ya Ahmadu, je, hili ni daftari lako? Adaftaruka hadha ya Ahmadu, je, ni daftari lako hili ewe Ahmad? Inna khattaka jamilun jidda, hakika muandiko wako ni mzuri sana. Inna khatta, unaona inna imefanya kazi yake, imenasibisha pale kwenye khatta, maneno mawili ya khattaka, hati yako, muandiko wako. Inna khattaka jamilun jidda, hakika muandiko wako ni mzuri sana. Masha Allah, Allah kutoka kulioje kwa Allah jalla waala kwa muandiko huo ni mzuri. Shukran ya Ali, kwa maana ashkuruka shukran. Ahmad anasema shukran ya Ali, ay ashkuruka shukran, na kushukuru, kukushukuru hasa ewe Ali. Ya Ahmad, khatti jamil ya Ali, shukran ya Ali, khatti jamilun wa khattaka ajmalu, hati yangu ni nzuri, hati yangu ni nzuri na hati yako ni nzuri sana. Ismu tafdhili hiyo eh? Hati yangu ni nzuri na hati yako ni nzuri sana. Tayib, Ali, man hadha alfata alladhi ma'aka ya Ahmadu, ni nani huyu kijana ambaye yu pamoja na wewe ewe Ahmad? Kaannahu akhuka, kana kwamba yeye ni kaka yako. Katika malengo ya darasa yetu, la tansa ya akhi alkarim, katika malengo ya darasa letu pia tunasoma kaanna. Kaanna nayo pia ni katika min ikhawati inna, min akhawati inna, ni katika wenza wa inna, inafanya kazi kama inna. Kaannahu, kwa hiyo ile dhamiri pale ilipokaa ile ya huwa imekaa sehemu ya kunasibishwa ismu inna au ismu kaanna. Kaannahu, kwa hiyo inaitwa dhamiru nasbi almuttasil mabniyu ala dhammi fi mahal nasbi, ismu kaanna. Hiyo kaannahu akhuka, kana kwamba yeye ni kaka yako ama ndugu yako. Ahmad, naam, ndiyo. Kuna wengi wanafanya uzembe kwenye neno naam, nasema naam fulani ya fulani, naam. Ni naam bifathi alain, naam. Naam, huwa akhi shaqiqu, ndiyo yeye ni ndugu yangu wa baba mmoja mama mmoja. Ashaqiq ni ndugu yako uliozaliwa naye tumbo moja, inaitwa shaqiq.
Watu wa faraidhi kule na mirathi kwa lugha ya mkato anamuita akhu shin. Shaqiq ni kirefu cha shin na shin ni kifupi cha shaqiq. Tayib. Aliyun akbaru minka huwa am asgharu, je, ni mkubwa sana kuliko wewe yeye au ni mdogo? Akbaru minka huwa am asgharu, je, ni mkubwa sana kuliko wewe yeye au ni mdogo sana? Kwa hiyo angalia neno akbar ala wazni af'al na kadhalika asghar ala wazni af'al, zote hizo zinamaanisha ismu tafdhil. Kuna kukompea vitu baina ya vitu kama tulivyozungumza, kukompea baina ya vitu viwili, hiyo ni superlative na kuna comparative. Hiyo superlative inakuwa ni kitu ambacho kimezidi superlative, ni kitu ambacho kimezidi ule ubora wake, super alafu lative, superlative. Kwa hiyo kuna kanuni wanafundisha ni superlative and comparative degree. Degree kwa maana kiwango kile kimezidi zaidi. Wenyewe wanajua namna ya kutamka kwenye lugha zao za Kiingereza, lakini katika harufu unayoipata kwamba hii ni ile ismu tafdhili ambayo tunaitumia. Yaani na kule wanatoa mifano kama uko sema big, bigger, biggest, tall, taller, tallest, small, smaller, smallest. Kweli smallest ndio ismu tafdhili ile. Au kati ya small na smaller, kipi kilichomzidi mwenzio kuwa ni super zaidi? Ni smaller kuliko small. Na smallest na smaller, kipi kilichokuwa kimezidi kwa sifa zaidi, kwa ubora? Kile kilichokuwa smallest ni zaidi kuliko small. So smallest iko zaidi kuliko smaller kwa udogo, tunasema kidogo sana, smallest, smaller kidogo, small. Haya, tuendelee. Kwa hiyo anasema huwa asgharu minni, yeye ni mdogo zaidi kuliko mimi. Aliyun fi ayi mahja'in anta ya akhi, uko katika mahjai gani wewe ewe ndugu yangu? Mahja ni ile sehemu ambayo mtu analala inaitwa mahja. Kwa hiyo kule shule kuna mabweni maalum ya kulala. Kwa hiyo anamwambia uko kwenye bweni gani la kulala wewe? Fi ayi mahja'in anta ya akhi. Sasa mahja ni ismu makani na maana ya kulala, sehemu ya kulala. Ana fil mahja'i al-khamis, mimi ni katika mahja ya tano, sehemu ya kulala, bweni la tano la kulala. Wa huwa ba'idun jiddan anil madrasa, nalo liko mbali sana na shule. Aliyun ana fil mahja'i thamini wa huwa ab'adu min mahja'ikum, mimi niko katika bweni ya nane ya kulala, nayo yuko mbali sana kuliko mahja yenu. Mahalu shahidi wewe ni ab'ad, na mahalu shahid ni ab'ad. Ab'ad kwa maana ya mbali sana, mbali sana. Ahmad, ayyuma ahsan, katika baina ya almahja'u alkhamis walmahja'u athamin, bweni la kulala ile la tano na hili la nane, lipi liliokuwa ni zuri sana? Ayyuhuma ahsanu, lipi zuri mno, lipi kati yao? Ayyuhuma. Kwa hiyo tulisoma pia ayyuhuma. Ayyuhuma ni ismu tafdhili, lipi ni ayyuhuma ni nyenzo pia ya kuulizia. Ayu maana yake gani? Ayyuhuma gani kati ya hizo mbili, ahsan nzuri zaidi, kwa maana ipi kati yao ni nzuri zaidi? Na ahsanu ni ismu tafdhil. Aliyun almahja'u alkhamisu ahsanu, bweni la tano, ahsanu ni bora zaidi, ni nzuri zaidi. Fa inna ghurafahu, anatoa sababu ya ubora wa hilo bweni. Fa inna ghurafahu awsa'u, kwa sababu hakika vyumba vyake ni vipana mno. Awsa'u ni vipana mno, sio wasi. Awsa'u vipana mno. Wanawafidhahu akbaru, na madirisha yake ni makubwa mno. Wanawafidhahu akbaru, na madirisha yake ni makubwa mno. Wa marahidhahu andhafu, na vyoo vyake ni visafi mno. Wa marahidhahu andhafu, na vyoo vyake ni visafi mno. Marahidh ni jamu ya mirhal, na nawafidh ni jamu ya nafidhatun. Wasurura allati fihi ajmalu, na vitanda vilivyomo ndani yake ni vizuri mno. Wasurura ni jamu ya sarir. Wasurura allati, na vitanda ambavyo fihi viko ndani yake, ajmalu ni vizuri mno. Hii ndio tarjama ya darasa yetu ya tatu. Sikiliza kinachofuata baada ya hapo, nukta baada ya nukta.
Allah akubariki.